Anajua kwamba nilikuwa na mimba na mama alinitoa na dada.
Mwanafunzi mwenye umri wa miaka 16 mkazi wa kata ya Sokonwani mkoani Arusha ambaye alitoroka nyumbani zaidi ya wiki mbili na kuripotiwa na Ayo TV na Millard Ayo kwamba amechoma picha zake, hatimaye amepatikana katika kata ya Ungalimiteni mkoani Arusha akiwa nyumbani kwa mtu, huku akisema sababu za kuondoka ni kwenda kutafuta fedha za kusafisha kizazi baada ya kudai kwamba mama yake akishirikiana na dada yake walilazimisha kumtoa ujauzito kwa lazima mwaka 2025 akiwa kidato cha pili na kupelekea kuumwa hadi hii leo. Amesema kwamba sababu nyingine ni mama yake kutokumsikiliza pale anapomwambia anaumwa, ile hali aliyempa ujauzito alitoa fedha kwa ajili ya kwenda hospitali.
Si kweli, hizo ni kiki.
Sababu ya mimi kuondoka pale kwetu ni kwamba nilivyokuwa kidato cha pili nilikuwa ni mjamzito. Nilivyokuwa ni mjamzito, mama akaniambia umeona lini period yako? Nikamwambia mimi sijaona. Akamwambia dadangu mkubwa. Dadangu mkubwa akaja na nini na kipimio usiku, akaniambia kojoa hapa, nipe mkojo wako. Nilivyompa mkojo wangu akapima, baadaye akaja akaniita nje na mama. Alivyoniita baadaye na mama akaniambia hivi, hii mimba ni ya nani? Nikaenda nikamuonyesha mwenye mimba ni huyo hapa. Na mwenye mimba hajakataa mimba yake. Kabla ya kwenda kule wakanitoa hiyo mimba. Nikawa natembea kutoka kule vile mpaka nafika kule vile damu zinanitoka. Nilifika kule vile wakatoa hela kwenda mimi kusafisha. Lakini mama hakunisafisha. Nikaa nimekaa kama miezi miwili. Nikaa naumwa, sijisikii vizuri, hapa chini ya kitovu kunauma sana. Nikaa sioni nini period yangu. Nikasema sijui shida ni nini. Nikaja nikamwambia rafiki yangu Aisha, nikamwambia Aisha, nikamwelezea kila kitu. Akaniambiaje, hauna hata hela uende hospitali? Nikamwambia hapana, mimi sina hela. Akaniambia hebu tuende hospitali tufanyaje? Tujue. Tukaenda hospitali hapo hivyo juu, hapo daraja mbili. Akaniambia kusafisha kizazi ni 120,000. Nikaanza kulia, nikamwambia Aisha, nilipo hapa sina hata hela. Na mamangu nilimwambia, lakini alinitukana. Nikasema sawa, mimi siwezi kukaa pale, ngoja niishie pale nyumbani, nitafute hiyo hela, nitajua nitafanya kazi gani, hata kazi ya ndani nitafute hiyo hela nikasafishe kizazi, mimi nateseka. Nikatoka hapo nyumbani, nikawa nachukua nguo zangu kidogo kidogo, mama akisafiri nachukua nguo zangu kidogo kidogo naleta huku. Nachukua nguo zangu kidogo kidogo naleta huku. Siku ya mwisho ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 3. Nikachukua nguo zangu kwenye begi nikaishia. Nikaacha barua pale vile ili wasinitafute, nikaandika mimi ni mjamzito. Na mimi sikuwa mjamzito. Ndio nilivyofika huku huyu mama nikamwambia naomba nitafutie kazi kwa sababu nimefika huku vinaumwa. Akaniambia nini shida? Nikamwambia mimi siwezi kutembea vizuri, hapa kunauma sana. Akaniambia hebu twende nikakukande maji. Akanikanda maji akasema mbona kama umevimba? Nikamwambia mimi sijui shida. Akaniambia tafuta hela uende hospitali itakuja kukuletea matatizo. Nikamwambia sawa. Nikiingia period natoa harufu kali. Hapa nimekaa kama kuanzia tarehe 28 mpaka na leo. Ndio. Sababu nilifanya nikimbie nyumbani ni kwamba mama nikimwambia kwamba mimi naumwa hanisikilizi, ananiambia kwani nilikutuma ukabebe mimba na hela ya kusafisha alipewa. Ni mama na dada walininywisha dawa. Siku ya kwanza walinipa kidonge kimoja. Baadaye akaja akaniuliza damu hujaona? Nikamwambia hapana sijaona. Kesho yake usiku akaja akanipa vidonge vilikuwa 6. Wakanywisha wote nikatema. Akawa ananipiga, ni akaninywisha kwa nguvu. Baada ya dakika 5 damu zikawa zinanitoka. Tumbo likaniuma. Akaniambia nimpeleke kwa nani? Kwa huyo mwanaume mwenye nyumba. Bado nikaenda.
Wewe unasoma kidato cha ngapi?
Mimi sasa hivi niko form 3.
Form 3.
Ndio.
Na ujauzito unaodai uliupata ukiwa kidato cha ngapi?
Cha pili.
Mwezi wa ngapi?
Ilikuwa ni mwezi wa 8.
Mwezi wa 8.
Ndio.
Mpaka sasa hivi imepita muda gani? Kwani mpaka leo bado ulikuwa unaumwa?
Ndio ninaumwa, ndio ninaumwa. Na kizazi sikusafisha. Nikiingia period inatoa harufu kali sana. Yaani mpaka mtu wa karibu yangu anasema kuna kitu kimekufa. Ndio maana nikaishia nikaja huku ili nitafute kazi, nitafute hiyo hela, niende hospitali nikasafishe kizazi.
Huko baba yako ulimwambia?
Babangu hajui chochote.
Baba hajui?
Hajui hata kwamba nilikuwa na mimba, hajui.
Baba ukae naye?
Nakaa naye lakini ana mke mwingine anakaa kule. Kwa hiyo anakuja tu kutoa hela ya matumizi ya shule basi.
Sasa endapo labda utapatiwa matibabu,
Sawa, nitaendelea.
hebu elezea kwamba kama uko
Sawa, nitaendelea na shule pale ambapo nitapewa matibabu. Nisipopewa matibabu shule sitaenda. Ndio.
hapo ulikuwa unafanya kazi gani hapa?
Hapa nilikuwa sifanyi kazi yoyote. Ndio maana ni mama nikamwambia nitafute kazi, akasema ngoja nikipata kazi nitakwambia. Ni wape hivyo akienda kupeleka chakula kule godown wananyesha huku ndani, mimi nafanya usafi namaliza, nawasaidia saidia kazi, nafunga mlango nalala ndani. Kutoka nje sitoki. Ndio.
Mama wa binti huyo amekanusha taarifa hizo na kusema kwamba mtoto wake anatafuta kiki na hakushiriki kumtoa ujauzito, labda kama ana matatizo mengine.
Jina naitwa Halima Mohamed, ni mkazi wa kata Sokoni Wani madukani. Nafikiri taarifa za mtoto kupotea ni kuanzia tarehe 28 mwezi wa 3. Na baadaye hapo tuliendelea kumtafuta mpaka hatimaye aliyokuja kumkuta kwa huyu mama hapa. Huo ujauzito anaelezea kwamba aliupata muda gani?
Mwaka jana.
Mwaka jana. Kupotea kwake ilikuwa ni muda gani? Ni mwezi wa 3 2026. Si ndio? Sasa habari za kusema kwamba mimi nilimtoa ujauzito mwaka jana mwezi wa 8 si kweli, hizo ni kiki. Za kudanganya. Na angekuwa kwamba labda mimi nimemtoa ujauzito, nisingehangaika naye kwa kupambana naye endelee na shule. Na ndio maana alikimbia, tukawa tuna nguvu kumtafuta mpaka hapa tulipomkuta.
Anakimbia.
Hana tatizo lolote.
Eti binti, una tatizo gani?
Sikusafishwa kizazi. Kama mnaniona mimi muongo, twendeni hospitali.
Labda kama ana matatizo yake mengine.
Hata mdogo wangu wa kike wa darasa la form 2 anajua kwamba nilikuwa na mimba na mama alinitoa na dada. Ndio.
Hiyo mimba ilikuwa ni ya nani?
Hiyo mimba ilikuwa ni ya mkaka mmoja kule mtaani. Ndio.
Sijawahi kupata taarifa zozote za kuhusu kwanza ni kuhusu kwamba ni mjamzito na mimi nimeshiriki labda kumtoa mimba, hapana.
Eti binti,
Na ningekuwa najua ni mjamzito nisingehangaika, ningemwacha bebe mimba yake, ale mtoto wake, kwa sababu ndicho alichokuwa anakitafuta. Na ungekuta labda alikuwa na matukio la kusema labda amebeba mimba, labda mimi nimeshiriki kumtoa mimba, hapana. Leo nisingehangaika kukutafuta nani mara ya pili ningemwacha sababu ni maisha bora aliyechagua haya kwake. Kifuatacho hapa nimempata kwa huyu mama, na aliyemleta kwa huyu mama ni huyu hapa. Na huyu mama ana rumu mbili. Hii ni rumu ya wasichana hapa, ndo anakowafanyia biashara. Kwa sababu huyu binti mwanzo wa kumpata alichukuliwa na kijana jana, akapelekwa huko kwenda kutumika. Wakati anarudi, alirudi ni muda wa saa 5 za usiku, na huyu mama aliweza kumpokea. Binti alipewa shilingi 20,000 na kijana, 10 ya kwake, 10 ya huyu mama. Na huyu mama ana mageto mawili. Ana geto ile pale la wasichana, ana geto lingine kule tulipoenda kutoa begi lingine la binti la nguo liko kwa huyu mama. Alikuwa tandika godoro lake kule, kwa hiyo ana huku na kule.
Hapana, mimi mpaka niende shule, mpaka niende hospitali.
unaumwa?
Wanipeleke hospitali, nisafishwe kizazi ndipo nitapoenda shule.
Kizazi kina shida gani?
Walinitoa mimba, hawajanisafisha kizazi. Na mpaka nikiingia periodi natoa harufu.
Usipoingia
Nisipoingia periodi sitoi harufu. Periodi yangu nikiiona inatoa damu chafu sana na inanuka.
Mama ambaye mwanafunzi huyo amekutwa nyumbani kwake amesema aliletwa na msichana wake wa kazi na alikuwa akikaa tu ndani na kutoka mara moja moja, na alipomuuliza alidai kwamba ni mgonjwa, ambapo alimtaka msichana wake wa kazi kuhakikisha anamrudisha alipotoka.
Naitwa Bahati. Mimi nilimpokea huyu ni msichana wangu wa kazi. Baada ya kumchukua huyu, wakawa mimi namuona tu yuko na rafiki yake. Umeona eh? Baada ya kuwa na rafiki yake nikamuuliza huyu ni nani, akamwambia ni rafiki yangu tunaishi naye mtaa mmoja kule kwetu. Lakini sasa anasema anaumwa. Nikamwambia anaumwa na nini? Akasema mama yake amemtoa ujauzito kwa kilazima. Nikamwambia kwa hiyo sasa inakuwaje? Akasema amenifuata mimi kunielezea matatizo yake. Nikamwambia sasa kwa hiyo utamsaidiaje? Akasema anatafuta kazi. Nikamwambia sasa atafanya kazi gani huyu, si bado kama mwanafunzi? Akasema yeye amesema hasomi. Nikamwachilia tu hapo mimi, wakawa wanaendelea. Mimi niko na wasichana wangu wawili, huyu hapa na huko mwingine. Anakaa hapa hapa lakini hafanyi kazi.
Hatoki wala nini.
Anaweza katoka akaenda zao kutembea basi.
Lakini sasa mimi nikawa namkazania, mwambie aende nyumbani kwao. Akasema mimi naogopa. Kwa nini unaogopa? Anasema mimi sitaki shule.
Alikuwa anajua ninapofanya kazi. Akaanza kunihadisia anateseka kwao, ananyanyaswa, kila kitu ni yeye. Mimi roho yangu huruma nikamwambiaje, we njoo kaa huku kama unanyanyaswa kwao na kama usomi njoo.
Lailati ni shangazi yake na Sharoni. Sharoni tumemtafuta kwa muda mrefu sana. Mama yake amemlipia shule, alikuwa anapelekwa boarding kwa sababu kalipiwa shule, kashonewa uniform. Matokeo yake akatoroka nyumbani na kusema kwamba asitafutwe, yuko sehemu salama na kuchoma picha. Akaondoka akiwa mzima salama salimini. Sasa hili swala la mimba sisi hatujui limetokea wapi. Na huyu mama anaishi naye ana rumu mbili. Tofauti na hii rumu hapa na rumu nyingine tuloenda tumekuta godoro, nguo za watoto. Ina maana huyu mama kazi yake habari tu kwamba hivi anauza watoto. Kazi yake ni kuuza watoto na ana wasichana zaidi ya 4. Kwa hiyo tunahisi kwenye kile chumba kule ndo chumba ambacho anaenda kufanyaje, anawapeleka watoto kule wakalale na wanaume. Umeelewa? Kwa hilo swala kama amempanga Sharoni kusema kwamba mama yake amemtoa mimba, sisi tunachotaka huyu mama achukuliwe sheria. Je, mabinti mengine wengine anaoishi nao wazazi wake wana taarifa? Na huyu Sharoni jana sisi tumeagiziwa sehemu alipo, tumeenda kwenye mida ya saa 6 usiku. Akalivyotuona akakimbia. Tukaanza utaratibu wa kumtafuta. Hiyo saa 6 ya usiku karibia saa 7 alikuja hapa na huyu mama akampokea. Ina maana ndo alimtuma aende akajiuze kwa huyo mwanaume. Kwa hiyo tunataka sheria ifuate sehemu yake. Huyu ni mwanafunzi wa form 3. Kwa hiyo tunataka kujua anaishi naye kama nani. Tunawapeleka polisi aende akaseme alikuwa anaishi na Sharoni kama nani. Na wao vijana wasichana wengine serikali ifanye uchunguzi kwamba wazazi wao wana taarifa kwamba anaishi nao.
Hata hivyo, kwa kuwa mama mzazi wa binti huyo aliripoti taarifa hizo awali kwa jeshi la polisi, wakina mama hao wawili pamoja na binti huyo walichukuliwa na kupelekwa kituo cha polisi kwa ajili ya taratibu nyingine za kisheria. Ripoti za Ayo TV pamoja na Millard Ayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.